Hamisa Mobetto na bimdada Wema Sepetu hawakuwahi kuonekana kabisa pamoja, lakini pia hajawahi kuonekana wakiwa na share ideas pamoja ama kupostiana kwenye mitandao ya kijamii, lakini huku ikisemekana kwamba wawili hao wana tofauti. Sasa hakuna mtu ambaye anajua kuna nini ambacho kilikuwa kinaendelea, au kwa sababu tu wote wana uhusiano ama walikuwa na uhusiano na Diamond ama vipi, kwa sababu hatukuwahi kabisa kuwaona wakiwa pamoja, na hiyo ikaleta maswali mengi kwamba hawa wawili wana kitu gani ambacho kiliwahi kufanyika ama kitu gani ambacho kinawafanya wasiwe karibu kama watu wengine ambavyo wanaishi. Tunafahamu kwamba Wema Sepetu pia aliweza kuwa kwenye mahusiano na Diamond, lakini pia Hamisa Mobetto pia alishakuwa kwenye mahusiano na Diamond. So watu wengi tulidhani kwamba hilo iko ndo chanzo cha wawili hao kutoelewana, lakini ukichunguza zaidi ni kwamba inaweza sio kweli, kwa sababu wawili hao hawakuwahi kuonekana kabisa, hakuna picha pamoja wakiwa wote, hata mazungumzo yao huyaoni kabisa kwamba ni watu ambao wanajuana, kwa sababu hata kwenye mitandao ya kijamii hakunaga story kuhusiana na Hamisa Mobetto na Wema Sepetu. Hatujajuaga kwa nini kwamba hawa wawili kuna nini ambacho walisha kufanya wakazinguana labda, ama walishachukuliana mabwana, sababu ugomvi wa kike mara nyingi sana unakuwaga mkubwa pale ambapo wanachukuliana mabwana. Lakini kwa Wema Sepetu na Hamisa Mobetto hatukuwahi kuona, lakini huku watu wakifikiria labda uhusiano wao na Diamond, huku ukiangalia kwamba Hamisa Mobetto amezaa na Diamond, yaweza kuwa kwamba ndo chanzo cha ugomvi huo. Ukiangalia kwamba bimdada Wema Sepetu ndo wa kwanza kabisa, yani kwamba wa kwanza kuwa kwenye mahusiano na Diamond, so yaweza kuwa kwamba labda hawezi kuwa karibu kwa sababu tu ya hiyo. Lakini siku ya jana ilikuwa ni birthday ya bimdada Hamisa Mobetto. Kama unakumbuka, nilikuletea story kuhusiana na birthday yake, jinsi gani ambavyo ameweza kusherehekea. Wema Sepetu ameamua kumposti bimdada Hamisa Mobetto kwenye mtandao wa Instagram, na watu wakajaribu kujiuliza sana kwamba hawa wawili kuna nini ambacho kinaendelea, na siku zote hatukuwahi kuwaona wakiwa karibu, lakini leo wameweza kupostiana kwenye Instagram, na huku tukijiuliza kwamba kama walikuwa na ugomvi, kitu gani ambacho kilikuwa ni chanzo cha ugomvi wao. Lakini Wema Sepetu alimposti Hamisa Mobetto akaandika hivi: birthday dogo langu, happy birthday to you sugar, shine right like a diamond. Alafu akaweka kwenye mabano akasema kwamba basi hapo watu watasema. Alafu akamtagi Hamisa Mobetto. Sasa Hamisa Mobetto pia akaja kwenye comment akasema asante my dada, na watasema tu jamani. Kwa hiyo wanaonekana ni watu ambao wameshaanza kuelewana, ni watu ambao wanapiga story ambazo zinafanana. Kwa hiyo kwa hiki ambacho ameweza kukiposti Wema Sepetu, inaonekana kabisa kwamba kama kulikuwa na tofauti kati yao, basi tofauti hizo sasa hivi hazipo, na hiki ambacho kimepostiwa na Wema Sepetu inaonekana kabisa kwamba kuna watu waliona kabisa kwamba wawili hao hawawezi kupatana, na ndio maana amesema kwamba kuna watu wataongea kwamba kwa nini wameelewana ama wawili hao wamepatana, ni zile kwamba wambea wa Instagram, unajua tena lazima wataongea sana kwamba wamepatana kwa sababu hizi hivi, lakini wenyewe wameonekana kabisa kwamba saizi wamepatana kutokana na huo ugomvi ambao zamani ulikuwepo, ndo chanzo ambacho kinawafanya watu wengi kujiuliza maswali kwamba kwa nini walikuwa hawaonekani pamoja, kwa nini walikuwa hawashare vitu. Lakini pia hata kwenye event ya Hamisa Mobetto huwezi kumuona Wema Sepetu, lakini kwenye event ya Wema Sepetu pia huwezi kumuona Hamisa Mobetto. Hatujui chanzo cha ugomvi wao, ama ni madanga ya mjini, huwezi jua kwa sababu hawa wote ni wasanii, lakini pia wote ni wanawake. Kwa hiyo ugomvi na wanawake unakuwaga tofauti kabisa, na sometimes unaweza kukuta watu wanagombana lakini usijue chanzo cha ugomvi wao. So Hamisa Mobetto na Sepetu sasa hivi tunaweza kusema kwamba ni moja wa marafiki ambao sasa hivi wamerudiana tena na kuanza maisha mapya, kwamba kama waligombana basi yote yale ambayo yalipita yamefutika. Sasa hivi wanaanza urafiki wao upya kabisa, huku hatujui chanzo ni nini, lakini kwa watu wengi ambao wameweza kuona post hiyo basi wameweza kuwapongeza kwamba hivyo ndo inapotakiwa kuona mnaelewana, kwamba hakuna zile mabishano kati ya wawili hao, kwamba huyu ampendi mwenzake lakini pia huyu ampendi huyu. Kwa hiyo inakuwa sio kitu kizuri kwa sababu wote wanafanya kitu ambacho kinafanana. Hamisa Mobetto ni stylish, lakini Wema Sepetu pia ni stylish vile vile. Hamisa Mobetto anafanya vitu mbalimbali ikiwemo ni msanii pia, lakini pia ni video vixen sometime, anaonekana kwenye video mbalimbali. Lakini kwa upande wa bimdada Wema Sepetu, yeye ni bongo movie, lakini pia ni stylish vile vile. So wakielewana, kuna vile kuna kushare ideas kwamba Wema Sepetu pia ana share idea na Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto pia ana share idea na bimdada Wema Sepetu. Wakiungana wanaweza kutengeneza kitu kimoja, labda kaandaa product ya pamoja ikafanya vizuri, kwa sababu wote wana fan base kubwa. Ukizungumzia Hamisa Mobetto ana followers kwenye mtandao wa Instagram 500,000 na milioni 5 na 100,000, lakini kwa bimdada Wema Sepetu ana milioni 6 na laki kadhaa hivi. So wakiungana unapata kama watu kama mafans kama milioni 11 hivi. So ni kitu kikubwa wakiungana wakatengeneza kitu kimoja ambacho kinaweza kikasapotiwa na wote na watu wakakisapoti vizuri. So sasa hivi tunazungumza kwamba wawili hawa wamepatana, wawili hawa sasa hivi ni marafiki kwa ufupi, kwa maana kusema kwamba ni watu ambao wanaweza kushare kitu chochote, kwa sababu kama ulivyoona kwamba Wema Sepetu amemuita Hamisa Mobetto dogo langu, yani kwamba ni sasa hivi ni mdogo wake, sababu Wema Sepetu ni mkubwa kwa Hamisa Mobetto, japokuwa Hamisa Mobetto hajaweka wazi ni miaka mingapi, ana miaka mingapi hajaweka wazi kabisa. So sasa hivi naweza kusema hivyo. Kwa upande wako pia utaniachia comment kwa upande wako, uniambie kwamba Hamisa Mobetto na Wema Sepetu ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea zamani, kitu ambacho kimewafanya wawili hawa kutoelewana kwa muda mrefu, wawili hawa hawajaonekana pamoja kwa muda mrefu, lakini pia hata kupostiana kwenye miaka ya nyuma iliyopita kwenye birthday ama kwenye kitu chochote hatukuwahi kuwaona wakipostiana. Endelea kusubscribe na kugusa button ya kengele ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.